Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Kwa majina naitwa Christopher Peter. Mimi nasoma chuo cha ufundi Sabasaba, na nasoma ufundi seremala, na pia ni mwanafunzi ninayependa kuimba sana. Kwa ndio maana ndugu mwandishi unaniona na kifaa kama hiki. In short ni kwamba napenda kumwimbia Mungu. Napenda kumwimbia Mungu sana. Licha ya elimu ninayoipata, lakini bado ninatamani pia kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni kweli niseme tu haijachukua muda mrefu sana, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na willingness ya kujifunza. Siku ya kwanza nimeanza kukitumia, yani ilionekana ili ya moja kwa moja kwamba ninayo, ninaweza nikafanya. Siwezi nikaelezea kwamba nimechukua muda gani, na ila bado ninahitaji kujifunza zaidi zaidi sana. Natamani kupata watu ambao wanaweza wakanielekeza namna ya kukitumia vizuri zaidi tofauti na ninavyotumia mimi. Ninaona bado sijafika popote. Kwa changamoto ninazokutana nazo, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa avifanye mtu mwenyewe kwenye fani kama ile, lakini mimi kama mimi inabidi kuna kiasi inabidi nimtegemee mtu, kwa maana kwamba kwenye 100% ninayosoma basi inawezekana 20% mpaka 25% nikamtegemea mtu, ila kuanzia 80 mpaka 75 nikafanya mwenyewe, kwa maana ya kwamba unapotengeneza vifaa vya useremala kuna mahali ambapo unatakiwa uchore, labda unatakiwa uchore mbao, uweke alama kwenye mbao. Kwa mimi kama mimi siwezi hata kama nikichora ule mchoro au nikiweka ile alama kwa kutumia kalamu siwezi nikaona. Ina maana ninahitaji usaidizi wa mtu anayeona ili niweze kujiwezesha sasa namna ya kufanya kile kitu. Ina maana alama atakayochora atanisaidia kunionyesha ili na mimi niweze kuweka alama inayoshikika sasa, ili niweze kuikamilisha ile kazi ninayoifanya. Na maana bila msaada wake kuna asilimia fulani inakuwa imepungua ya kuweza kufanya kazi yangu. Kwa kweli wito wangu ni kwamba wazazi wasiwafungie watoto majumbani. Mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya jambo, na mtu mwenye ulemavu anaposhirikishwa kwenye jamii anakuwa na mawazo chanya sana. Na nimeona kwa wengi, na hata mimi pia nimekuwa shahidi wa mimi mwenyewe, baadhi ya watu nikiongea nao na hawaamini kwa kitu ninachokifanya, lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa kuwathibitishia watu kwamba tunaweza kufanya. Na sisi watu wenye ulemavu kwa ujumla tunapopewa fursa basi tunatakiwa kuzitumia zaidi. Niwatoe hofu kwanza. Niwatoe hofu. Unapomkabidhi mtu mwenye ulemavu kazi aifanye, hakikisha, yani jua tu kwamba itafanyika. Lakini pia kuna watu ambao unakuta kuna wakati mwingine labda kwenye mafunzo kama haya, mwanafunzi ametoka amemaliza mafunzo, sasa anahitaji kufanya kazi. Anapokutana na watu ambao wana uzoefu wa kufanya hizi kazi kwa ajili ya kujiendeleza, kuna baadhi ya maneno yanayokuwepo ndani kwamba je, utaweza kweli? Lakini hebu jaribu kumpa fursa ili uone kama atashindwa au ataweza. Kikubwa wewe mpe fursa, usijaji sana. Jaji kazi yake, usimjaji yeye kwa muonekano alionao.